Hii maneno ya Riggy G sijui na William Ruto, nyinyi hata nyinyi fungueni macho. Nyinyi mnajua mzuri sana ile serikali ingine ODM ilikuja kwa serikali, nani akatupwa nje? William Ruto akaenda. William Ruto alihangaika akahangaika sababu ya ODM. Saa hii wamepita kwa mlango ya nyuma, wamekuja wamekuja wamekuja, wanataka kutupa Rigathi Gachagua nje. Mimi niliwaambia watu ambao wanaletanga shida kwa hii nchi na serikali zote ni ODM. Ni ODM. Ni ODM. Alafu shida ya hii chama hawajui kutengeneza urais. Kazi yao ni ubroka tu, broka, ubroka, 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 ubroka. Hii chama cha ODM ililaaniwa na Mungu. Haiwezi produce president. Ni kama kuoa mwanamke akae miaka 40 azai. Hata wewe mwanaume unajaribu kutafuta nje uone kama ndio kuna shida. ODM iko na shida kubwa, na hiyo ndiyo inaenda kuleta ati impeachment ya Rigathi Gachagua. Mimi nataka kuambia Riggy G, hii serikali yenye uko ndani wewe ndio ulitafuta. ODM haikukuwa mkitafuta hiyo serikali. Pambana na hao watu usiwawache. Hata ikiwa aje, pambana nao, na ikiwezekana Riggy G, ikiwezekana hata toa bunduki. Hapana, watu hawezi kuwa wanatafutanga serikali, watu wengine wanatoka huko wanakuja ati kusumbua serikali yenye iko kwa mamlaka. Wewe acha niwaulize swali. Kuna kila mtu hapa aliamka kupiga kura, si ndio? Ukipiga kura mtu wako akishindwa anafanya nini? Anakwenda nyumbani angoje tamu ingine. Hii ya ODM my friend, kuna tu MP twingine tudogo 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 ati tunapiga deputy president. Deputy president alichaguliwa. Ukienda kwa ballot ulikuwa unaona Riggy G hapa, William Ruto hapa, unaweka tiki, unasema hao watu wanaweza kaa. Sasa kuleni kiburi yenyu, wacha kushinda hapa ati mtu anasema ati Riggy G ni mbaya. Riggy G alikosea nani? Kuna mahali Riggy G amekosea mtu? Ni vile, wacha nikuambie, shida yenye inatokea ya William Ruto na Riggy G ni vile wameshindwa kuelewana vile watatuibia. Hivyo tu. Shida ni ya pesa, si ati nini? Shida ni ya pesa. Riggy G ameambiwa atachukua 20%. Amesema hiyo siwezi chukua. Mimi nataka 50. Unaona? Unaona? Sasa Raila Odinga pia ako kwa budget. Wacha! Raila Odinga ako kwa budget. Shida, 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 nyamaza. Shida, wacha nikuambie. William Ruto na Riggy G walikuwa wameelewana kuwa watachukua kila mtu 30-30. Raila Odinga ametoka huko bwana, ameharibu budget. Sasa Raila anataka wache waambiwe wewe. Sasa Raila anataka 20. Riggy G anapewa 15. Sasa wewe unafikiria Riggy G ataleta shida?
Oda kwanza.
Mimi nataka kuambia Mheshimiwa Rigathi Gachagua.
Kuja uliza swali.
Ndiye alikuwa anasema shareholders.
Kuja.
Watu wako na swali?
Kuja, uko na kelele kuja.
Mimi nauliza hapo Raila ametoka wapi na nani alimuita Raila?
Kuja. Kuja hapa, kuja hapa, tulia. Kuja hapa, kuja.
Kuja ulizia hapa.
Kuja hapa. Kuja ulizia hapa. Kuna haki hapa.
Angalia kamera.
Sasa ODM imetoka wapi hapo? Kati ya Riggy G na Ruto. ODM imetoka wapi? Na hiyo mambo ya Gachagua na Ruto. Raila alikuwa hapo?
Kwani haya sawa.
Nani aliita Raila?
Wakenya wenzangu, nataka mfungue macho. The same scenario yenye ina happen saa hii, ile scenario ilituhapenia huko mbele. Na bado hiyo chama cha ODM ilikuwa ndani. Mimi nataka kuambia Wakenya, my friend, waache uongo. Hii kitu ya kuimpeach Rigathi Gachagua ODM ndiye inasukuma. ODM. Na sisi si wajinga. Hii chama cha ODM inafaa tukienda kupiga kura tuimalize completely. Maana hii chama ndiye inaletanga shida kwa hii nchi. Kila serikali ikiingia lazima walete shida. Kila serikali ikiingia lazima walete shida. Mimi nataka kuambia wananchi saa hii tuungane kama vijana. Na mimi nataka kumalizia nikisema hivi, tuungane kama vijana. Adui yetu Ni William Ruto na Raila Odinga. Hao watu ndio wamepanga kukula pesa ya Rigathi Gachagua. Na sisi kama vijana tumesema lazima uchukue kura tafadhali, lazima uchukue kura kama unataka kutoa hii regime mbaya. Saa hii mtu asikuja hapa kutuambia ati Riggy G amekosa. Riggy G hakuna kitu amekosa, ni vile wanatafuta vile watakula. Sasa wacha nikimalizia ni hii. Wananchi, wacha niwaambie moja. Kuna saa hii 4 billion, 4 billion yenye imekuwa secret kati ya William Ruto na Kithure Kindiki. 4 billion. Kithure Kindiki anataka apewe hiyo nafasi ili aingie ndio wakule pesa mzuri. 4 billion, William Ruto, utuelezee hiyo 4 billion. Kwa nini umeweka ya secret? Mimi nataka kuambia bwana, wakumbavu nyinyi muache kufuata Raila na muache kufuata nini. Mtaumia.
Dereva ni Pokoti wewe.